Tunasema kwamba Muislamu anawajibika atakhtitu lilightinami shahr Ramadhani bitaa, kuweka mpango kwa ajili ya mpango huo kutafuta faida katika mwezi wa Ramadhani katika taa mbalimbali, wal ilmi nafia, kadhalika na kujitafutia elimu yenye manufaa, badala min tadyi'i al-awqati, badala ya kupoteza muda kama ambavyo watu tunapoteza muda katika vikundi na katika jozi na katika mipira na katika maeneo mbalimbali ya lagau. Hayo yanafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani na mwezi mingine, lakini tunasema atakhatitu ni kujiwekea mpango maalumu lilightinami, kwa ajili ya kutafuta faida shahr Ramadhani, za mwezi mtukufu wa Ramadhani, bitaati, katika taa mbalimbali ambazo mja anazitekeleza ndani ya kipindi hicho, wal ilmi nafi, na katika kutafuta elimu zenye manufaa, badala min tadyi'i al-awqati, badala ya kupoteza muda, bima la yanfa'u biha al-abdu, katika mambo ambayo mja hapati faida kwayo. Hilo ni moja katika mambo ambayo ni msingi sana, ni ya muhimu kwa Muislamu na muumini kuweza kujipangia katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo ni pamoja na yale ambayo tuliyazungumza juzi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, utiyat ummati, umati wangu umepewa khamsu khisalin, mambo matano, fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lam tutahunna ummatun min al-umami qablaha, kwamba hawajawahi kupewa mambo hayo umati wowote katika nyumati zilizopita kabla ya umma huu. Utiyat ummati, umati wangu umepewa, umependelewa, unapendwa kwa kuzawadiwa khamsi khiswali, mambo matano, lam tutahunna, mambo haya hawakupewa ummatun, umma wote, min al-umami qablaha, katika nyumati zilizopita kabla hiyo. Akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo matano, na sisi tukayataja kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, la khalufu fami saimi, kinywa, harufu mbaya ya kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allahi, harufu hiyo inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Utakuta hali mbaya inayojitokeza, hali mbaya inayojitokeza katika kinywa cha mfungaji na kwa mbele za watu inachukiza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala harufu hiyo kwa sababu imechimbuka kutokana na toa yake yeye, basi harufu hiyo inapendeza zaidi kuliko harufu ya miski. Tukasema tena kwamba asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watastaghfiru lahumul malaikatu, na malaika huwa wanaombea msamaha, wanawatakia msamaha waumini ambao wamefunga, hata yuftiru, mpaka wanafungua, hata yuftiru, mpaka wanafungua, kuanzia asubuhi kwa walioamka wanafunga mpaka wanafungua, basi huwa wanatakiwa msamaha na malaika. Jambo hilo ni jambo la pili katika mambo ambayo tumepewa na kupendelewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu tukasema kwamba watu safadu shayatinu, na hufungwa minyororo na pingu shetani, fala yakhlusuna ila ma yakhlusuna ilaihi min ghairihi, kwamba wasifikie kumchafulia mja ibada yake ya funga kama ambavyo wanafikia na wanamchafulia ibada hizo katika miezi mingine.
Watusafadu maradata shayatini, na huwa anafungwa pingu mashaitani waovu. Fala yakhlusuna ila ma yakhlusuna ilayhi min ghairihi, wasifikie kumchafulia muumini muislamu ibada yake ya funga kama vile ambavyo wanafikia kumchafulia katika ibada nyingine na miezi mingine. Halafu tukasema wayuzayinu Llahu, na huwa Allah subhanahu wa ta'ala anaipamba jannatahu, pepo yake, kula yaumin, kila siku. Wayaqulu, huwa anaiambia yusiku ibadi salihuna, karibuni hivi waja wangu wema, ayulqu anhum aladha, wataacha maudhi, wataepukana na maudhi, wataondoka na maisha mabaya na magumu ya duniani. Wayasiru ilaika, na wayasiru ilaiki, na watakuja kwako. Kwa hivyo waikute hali ni nzuri katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo wameandaa. Na vile vile tukasema kwamba na huwa wanasamehewa msamaha mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kusamehe. Wa yaghfir lahum, na huwa anawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala fi akhiri lailatin, katika usiku wa mwisho wa Ramadhani, msamaha ambao hajawahi kuwasamehe waja wake. Kila pakaulizwa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ahiya lailatul qadri, je, huwa ndio usiku wa Lailatul Qadri? Qala, Mtume sallallahu akasema, la, hapana, huo sio usiku wa Lailatul Qadri, walakinna al-amila, lakini mtendakazi, innama yuwaffa ajrahu, hakika huwa analipwa malipo yake, idha qada amalahu, pale atakapomaliza kazi yake tu, basi ni vyema alipwe ujira wake. Kauli nyingine ya Mtume sasa anasema umlipe mfanyakazi aliyekufanyia kazi kabla jasho lake alofanyia kazi halijakauka. Umlipe mfanyakazi ujira wake kabla ya jasho alofanyia kazi halijakauka. Kwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa kwa kuwasamehe waja wake akhiri lailati min Ramadhan, usiku wa mwisho katika usiku wa mwezi wa Ramadhani, msamaha ambao hawajawahi kusamehewa katika mwezi yote iliyobakia. Hayo ndiyo mambo ambayo tuliyazungumza katika kipindi kilichopita. Ama tunaendelea kukumbushana juu ya mambo ambayo ni vyema tukayaweka ndani ya akili zetu na kuyafanyia kazi ili itupatie faida mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pamoja na ibada zetu za funga. Tunajifunza kupitia maswahaba radhiallahu anhum kwamba wao walikuwa wakiipokea na kuitumikia shahr Ramadhan bitakarubi, kwa kujikurubisha ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal ijtihadi fi taati, na kujitahidi katika taa, wa fi'li alkathiri min al-a'mali alkhairiyya, na kutenda kazi au kutenda ibada mbalimbali katika ibada za kheri. Kanu, walikuwa maswahaba yastakbiluna hadha shahr, wakiupokea mwezi huu na kufanyia kazi, bitaqarrubi ila Allah, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walijitihadi na kufanya bidii au kwa kufanya juhudi fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi lilkathiri min al-a'mali al-khairiyya, katika kufanya amali za kheri nyingi. Miongoni mwazo qira'atul Qur'anil Karim. Masahaba walikuwa wakisoma Qur'ani tukufu katika hasa hasa na kwa ziada katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana sahabatu Walikuwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, yukthiruna min qiraati alquran alkarim, wakijitahidi sana, wakisoma sana Qur'ani tukufu, fi shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, watadabburihi, na kuizingatia maana yake na makusudio yake yaliyomo ndani ya Qur'an. Faminhum, basi wapo miongoni mwa masahaba, man kana yakhtimu alquran alkarima, waliokuwa wakihitimisha Qur'ani tukufu fi shahr Ramadhan maratan, katika mwezi wa Ramadhani wakihitimisha mara moja. Maana yake ni kwamba walikuwa wakizunguka kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara moja. Wa minhum, na miongoni mwao wapo masahaba, man kana, waliokuwa yakhtimuhu, wakihitimisha Qur'ani akthara min marratin, zaidi ya mara moja walikuwa wakihitimisha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kana Uthman radhiallahu anhu, na alikuwa Sayyidina Uthman bin Affan, Mwenyezi Mungu amradhi, wahidan min as-sahabi, ni miongoni mwa moja katika masahaba, alladhi kanu yaktimuna al-Qur'an, ambayo alikuwa wakihitimisha Qur'ani thalatha maratin fi shahr Ramadhan, wakihitimisha Qur'ani mara tatu katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na kwamba alikuwa khalifa. Wa min as-sahabati, na miongoni mwa sahaba, man kana yaqra'u al-Qur'ana, wapo ambao wakisoma Qur'ani lailan wa nahara, usiku na mchana, yakhtimuhu fi usbu'in wahidin, walikuwa wakihitimisha katika wiki moja. Wako masahaba walikuwa wakisoma usiku na mchana na wakihitimisha Qur'ani kwa wiki moja. Kwa hivyo kanu yatanafasuna, walikuwa maswahaba wakishindana katika swala la kuisoma Qur'ani na kuizingatia yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Sasa sisi ambao hatuifahamu Qur'ani pia tuna haja ya kuisoma na kuikariri sana zaidi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama hatuitambui maana yake, tuna haja ya kuisoma sana na kutafakur na baadaye kuifanyia kazi kwa pale ambapo tunapajua. Kwa hivyo hilo ni moja katika malengo ambayo yapaswa Waislamu kuwekea utaratibu ili kuichukulia faida mwezi huu wa Ramadhani mpaka ukimaliza tuwe tumefaidika nao. Na miongoni mwa mambo ambayo walikuwa masahaba wakiyafanyia kazi sana, as-sadaqatu, ni kutoa sadaka, wa it'amu al-fuqara wal masakin, na kuwalisha mafukara pamoja na masikini. Walikuwa masahaba jambo hili la kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wao wakilitia lio muhimu sana, wakitoa sadaka sana na wakiwalisha wanyonge pamoja na masikini. Wanyonge kwa maana ya mafukara pamoja na masikini. Wakana sahabatu, na walikuwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, yahrisuna, wakiwa na pupa, ala infaqi kulla, walikuwa wanapupa juu ya kutoa kila kile ambacho ladaihim, walichonacho, ala it'ami alfuqarai, juu ya kuwalisha mafukara, walmasakina, na masikini, fi shahr Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana sahabatu, walikuwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, yahrisuna, walikuwa wakifanya pupa, ala infaqi kulla ma, juu ya kutoa kila kile ambacho ladaihim, walichonacho, ala infaqi alfuqarai, ala it'ami alfuqarai, juu ya kuwalisha mafukara, walmasakini, pamoja na masikini, fi shahr Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama sisi vigezo vyetu ni maswahaba, wao walikuwa wakiutumia mwezi wa Ramadhani katika kufanya haya, wakisoma Qur'ani sana na kuizingatia maana yake, lakini vile vile wakitoa sadaka sana, hasa hasa kwa wafukara Pamoja na wanyonge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waruya, na imepokelewa anna Abdullah ibn Umar, kwamba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, kana indahu 4000 dirhamin, alikuwa anazo dirham 4000. Wa anfaqa kullahu ala alfuqarai walmasakini fi nafsi alyawm, na akazitoa sadaka kwa mafukara na masikini zote kwa siku moja. Kana Abdullah ibn Umar ibn Khattabi indahu, alikuwa yuna Abdullah ibn Umar ibn Khattabi anazo 4000 dirhamin, anazo dirham 4000. Wa anfaqa kullahu, na alizitoa zote, ala alfuqarai, juu ya mafukara, wal masakini, na masikini, fi nafsi alyawm, kwa siku moja zote alizitoa sadaka. Na sisi hatuna 4000, lakini kile tulicho nacho tunapaswa kuwaonea huruma wanyonge na masikini, na baadaye tukawasaidia katika hali mbalimbali. Waruya aidan, na vile vile imepokelewa anna Abdullah ibn Umar, kwamba Abdullah ibn Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, kana la yuftiru, alikuwa hafungui hafutari, illa ma'al muhtajina wal yatama, isipokuwa alikuwa akifutari pamoja na mayatima pamoja na mafukara, akifutari pamoja na mayatima na mafukara. Sasa hivi sisi kila mmoja yufutari chumbani kwake, kila mmoja yuna chumba chake, na kama ukumbini hapatoshi basi atafutari chumbani, lakini hana habari ya jirani wala mnyonge wala yatima. Na sisi ndio Waislamu ambao tumependelewa kupewa hayo mambo matukufu matano katika umati huu. Kwa hivyo kama kuna haja ya kuiga, tuige yale ambayo tunayoyaweza kwa maswahaba, na wao walikuwa wakifutari pamoja na wanyonge na mayatima pamoja na mafukara. Pia katika mambo ambayo walikuwa wakiyafanyia kazi maswahaba, ambayo na sisi tuna wajibu wa kuchukua vigezo hivyo na kufanyia kazi, qiyamul laili ni kusimama usiku. Qiyamul laili ni kusimama usiku. Kana sahabatu, walikuwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, yahrisuna ala ightinami fursati shahr Ramadan, walikuwa wakichukulia faida, wakichukulia ngawira mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ni fursa adhimu lilqiyami, kwa ajili ya kusimama, biladidi min alibadati, kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali nyingi katika wakati usiku. Wa minha, na miongoni mwazo qiyami shahr Ramadhani hasa ni kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhani, hasa al-ashru al-awakhir, katika kumi la mwisho, min shahri Ramadhani, katika mwezi huu wa Ramadhani, haithu kana, kwa namna ambayo walikuwa yakrauna miati al-ayati, walikuwa wakisoma aya mbalimbali 100 na zaidi, hata lau taibu, hata mpaka wakati mwingine alikuwa anachoka, lakini hata hivyo istamaru fi qiraati alqurani, walikuwa wakiendelea na kusoma Qurani, wasalati, na kusali, hata tului alfajiri, mpaka ilikuwa inachomoza alfajiri. Haithu kana, kwa namna ambayo walikuwa yakrauna miatul ayati, aya zaidi ya 100, hata mpaka lau taibu, lau watachoka, istamaru, walikuwa wakijitahidi hivyo hivyo fi qiraati alqurani, katika kusoma Qurani, wasalati, na kusali, hata tului alfajiri, mpaka inachomoza alfajiri. Wakanu yatadhakkaruna qaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nao walikuwa wakifanya haya wakizungumza, wakijikumbusha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema inna fil laili la sa'atan, hakika katika wakati wa usiku kuna saa maalumu, La yuwafiquha rajulun muslimun, haidiriki haipati mtu Muislamu akiwa ndani ya ibada, yasalullaha, akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu khaira, mambo mema, min amri dunia, katika mambo ya dunia, wal akhirah, na mambo ya akhira, illa, isipokuwa atahu iyahu dhalika, alikuwa akiwapa mambo hayo, wa dhalika kulla lailatin, na saa hiyo yapatikana kila siku. Wakanu, na walikuwa masahaba, yatadhakkaruna, walikuwa wakikumbushana qaula rasulillah, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna fil laili la sa'atan, hakika katika wakati wa usiku kuna saa, la yuwafiquha rajulun muslimun, haidiriki saa hiyo Muislamu, yasalullaha khaira, akimuomba Mwenyezi Mungu khairi, min amri dunia, katika mambo ya dunia, wal akhirah, na mambo ya akhira, illa, isipokuwa atahu iyahu, Mwenyezi Mungu huwa anampa jambo hilo. Wadhalika, na hayo asema, kula lailatin, yapatikana kila siku. Wadhalika, na hayo kula lailatin, yapatikana kila siku. Hayo ni katika mambo ambayo walikuwa na hamu nayo wakiendeleza maswahaba, Mwenyezi Mungu awe radhi. Wa kana Ibn Umar, na alikuwa Abdullah ibn Umar bin Khattabi, yusalli alqiyama fi baitihi, alikuwa akisimama usiku katika nyumba yake. Fa idha nsarafa nnasu, pale wanapoondoka watu, min masjidi Rasulillah, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atahu, yeye alikuwa anakwenda msikitini, fasalla fihi, akawa anaswali katika msikiti huo, hata yusbiha, mpaka kuna pambanuka, mpaka kuna pambazuka. Yeye Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi, Mwenyezi Mungu awe radhi, anaswali mpaka kuna pambazuka, na huo ni ndiyo mwenendo wake. Hayo ni katika mambo ambayo tulikuwa tunataka tujikumbushe kwanza kabla hatujakwenda katika mambo mengine. Lakini katika mambo mengine ambayo tulikuwa tumeandaa kwamba tuyashughulikie ni yale taalumu ahkami Ramadhani, kujifunza hukumu mbalimbali za mwezi wa Ramadhani ili ibada zetu zisije zikaharibika wakati tukizifanya. Na katika hali hiyo tutakumbushana ahwalu nnasi fi Ramadhan, watu mbalimbali katika na hukumu zao katika mwezi wa Ramadhani. Ahwalu nnasi, watu, hali za watu, fi Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tutajikumbusha ahwalu nnasi au aksamu nnasi fi siyami Ramadhan, katika funga na ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Enyi ndugu zangu, kwa ajili ya Allah, kana nnasu, wapo watu au wamekuwa watu, fiha, ndani ya ibada ya funga, aksaman, wamegawanyika vigawanyo mbalimbali, asharatu, kama vigawanyo 10 vile. Aksamu nnasi, watu ndani ya ibada ya funga ya mwezi mtukufu Ramadhani, asharatu, ni vigawanyo 10. Sasa tutavitaja kidogo kidogo, japo sio leo vyote. Alqismu alawwal, kigawanyo cha mwanzo katika watu, huwa almuslimu albalighu alaqilu almuqimu alqadiru salimu min almawani. Kuna muislamu mwenye sifa hizi. Almuslimu, awe muislamu, albalighu, aliofikiria baligh, alaqilu, mwenye akili timamu, almuqimu, mkazi wa mji, alqadiru, mwenye kuiweza funga, asalimu min almawadi, Mwenye kusalimika na vizuizi vinavyomzuia mtu kufunga. Mtu mwenye sifa hizi, fayajibu alaihi saumu ramadhana adaan fi waktihi, basi mtu mwenye kukamilisha sifa hizi anawajibika kufunga mwezi wa Ramadhani adaan, kwa wakati wake, lidilalati lkitabi wa sunnati wal ijma, kwa ushahidi wa kitabu cha Qur'ani na ushahidi wa sunna ya Mtume, wal ijma, na ijma'ul umma, ijma'ul ulama, wanasimama katika kumwajibisha mtu huyu kufunga. Almuslimu albalighu alaqilu almuqimu assalimu min almawani. Sifa hizi, kwanza awe Muislamu, awe na akili timamu, alofikiria balighi, ambaye si ni mkazi wa mji, ambaye anaiweza afunga, ambaye kaepukana na vizuizi vinavyomzuia kufunga. Mtu huyu fayajibu alaihi sauma Ramadhan, anawajibika kufunga mwezi wa Ramadhani adaan, kwa wakati wake, fi waktihi, ndani ya wakati wake, lidilalati lkitabi wa sunnati wal ijma, kwa ushahidi wa kitabu cha Qur'ani, ushahidi wa sunna za Mtume na ushahidi wa ijma'ul umma, wanasema kwamba mtu huyu ni wajibu. Ama kaulullahi subhanahu wa ta'ala, ama ushahidi kutoka ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni pale aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnasi, ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na vipambanuzi katika uongofu, walfurqani, na vitenguzi vya haki na batil. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yule ambaye utamwandamia mwezi hali ya kuwa yeye si msafiri, falyasumhu, basi na afunge. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, yule ambaye mwezi wa Ramadhani utaandama hali ya kuwa yeye si msafiri, falyasumhu, basi na afunge. Hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayomwajibisha Muislamu mwenye sifa ambazo tumezitaja kwamba ni wajibu yeye kufanya ibada ya funga. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na vile vile Mtume sallallahu akasema, idha raaitumul hilala fasumu, pale ambapo mtauona mwezi muandamo umeandama, fasumu, basi fungeni. Idha raaitumul hilala, mtakapouona mwezi umeandama, fasumu, basi fungeni. Ushahidi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukikuandamieni mwezi hali ya kuwa si msafiri, basi na afunge. Ushahidi wa kauli ya Mtume sasa anasema mkiuona mwezi wa Ramadhani umeandama, fasumu, basi fungeni. Hadithu muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Waajmaa almuslimuna ala wujubi siyami adaan ala man wadahna, na wamekuwa kitu kimoja Waislamu wote juu ya kwamba ni wajibu kufunga adaan, kwa kutekeleza ndani ya wakati wake, ala man wadahna, juu ya yule mtu ambaye tumwelezea sifa zake, aliye Muislamu, aliobalighe, anaoiweza, alo mkazi wa mji, ambaye kasalimika na vizuizi vya kutofunga, huyo anawajibika kufunga. Fama alkafiru, ama kafiri yeyote atakayekuwa, fala yajibu alaihi siyamu, haimwajibiki yeye funga, wala yasihu minhu, na hata akifunga basi haisihi. Liannahu, kwa sababu mtu huyo laisa ahlan lilibadati, si mtu ambaye anastahiki kubeba majukumu, madam hajakiri kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala pekee, basi hata akifanya ibada hazisihi. Laisa ahlan lilibadati, huyo si mtu ambaye amebebeshwa majukumu.
Na hata kama anayo majukumu, lakini kabla hajasilimu basi majukumu hayo yamekaa pembeni, na hata akiyafanya hayampatii faida. Faidha aslama fi athnai shahri Ramadhan, faidha aslama fi athnai shahri Ramadhan, endapo kafiri ataslimu katikati ya mwezi wa Ramadhani, lam yalzamuhu qada'u al-ayami al-madhiya, haitomlazimu kulipa siku ambazo zimempita. Siku ambazo zimempita, kwa mfano alisilimu akiwa na mwezi 11 au 12 amesilimu, lakini huku kote alikuwa kafiri. Kwa hivyo halazimiki kufunga siku ambazo zimempita akiwa yeye kafiri, lakini kuanzia hapa ndiyo anahesabiwa kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu ndiyo amejikubalisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumwamini kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumbaji wake na ndiyo ambaye amemlazimisha atekeleze ibada. Likauli ta'ala, huu ni ushahidi wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, qul, sema, lilladhina kafaru, kuambia wale wale ambao wamekufuru, in yantahu, endapo watakoma na wataslimu, yughfaru lahum ma qad salaf, watasamehewa madhambi yote yale ambao yamepita. Qul, waambie, lilladhina kafaru, kuambia wale waliokufuru, in yantahu, endapo watakoma na wataslimu, yughfaru lahum, wanasamehewa au watasamehewa, ma qad salaf, madhambi yao yote ambao yamepita watasamehewa baada ya kuslimu. Huyo ni mtu wa mwanzo. Wa in aslama fi athnai yaumi, na endapo atasilimu katikati ya siku, kwa mfano saa 3, saa 4, saa 5, saa 7 atasilimu, alikuwa kafiri halafu akasilimu saa 5 au 6 au 7, lazimahu imsaku baqiyatul yaum, mtu huyo atalazimika kujizuia mchana ule uliobakia. Liannahu, kwa sababu sara min ahli alwujubi, amekuwa ni katika watu ambao wanawajibika kuiheshimu na kuizingatia Ramadhani alkarim. Hina waktu wujubi limsak, wakati ambapo amelazimika kujizuia. Wa in aslama, na endapo ataslimu, fi athnai yaumin, katikati ya mchana, minhu, katika mwezi wa Ramadhani, lazimahu imsaku baqiyatul yaum, atalazimika kujizuia kula na kunywa na kufanya mambo mengine ambayo hayaruhusiki ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Liannahu, kwa sababu yeye sara min ahli alwujubi hina waktu wujubi limsaki, kwa kuwa mtu huyu amekuwa na wajibu wa kujizuia na kuiheshimu Ramadhani hina waktu wujubi limsaki, pale ambapo amewajibishwa kujizuia kula na kunywa na mengineyo. Huyo ni mtu wa mwanzo katika vigawanyo vya watu 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alqismu thani, kigawanyo cha pili katika watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, aswaghiru, ni mtoto mdogo. Vipi hukumu yake mtu huyo? Aswaghiru, mtoto mdogo, fala yajibu alaihi siyamun, fala yajibu alaihi siyamu, mtoto mdogo hawajibikiwi na kufunga. Naomba mnifahamu. Fala yajibu alaihi siyamu, mtoto mdogo hawajibikiwi kufunga hatta yablugha, mpaka atapofikiria baligh. Hawajibikiwi kufunga mpaka atapofikiria baligh. Tunasema hawajibikiwi kwa kuwa hajabebeshwa majukumu ya kutekeleza ibada yoyote katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala wakati akiwa mdogo. Tupo jamani? Likauli nabii sallallahu alaihi wasallama, kutokana na ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu haiandiki kwa watu watatu. Ani naimi hatta yastaikidhu, Kutokana na mtu aliyolala mpaka atapoamka. Waniswaghiri hatta yakbura, na kutokana na mtoto mdogo mpaka atapokukua, atapofikiria baligh. Wa anil majnuni hatta yufiqa, na kutokana na mtu mwendawazimu mpaka atapozinduka. Rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu haiandiki mema wala maovu kwa watu watatu. Ani naimi, kwa mtu aliyolala, hatta yastaiqidha, mpaka atapoamka huko usingizini, hata kama atatukana aseme hakuna Mungu, akisema mtume siye, na mtoto mdogo hata yakbura, mpaka atapokuwa mtu mkubwa akafikiria balehe. Wa anil majnuni hatta yufiqa, na kwa mtoto na mtu ambaye ana wazimu au ni mgonjwa wa akili mpaka atapozinduka. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Nasai wa sahahahu al-Hakim, wamesahihisha Imamu Hakim hadithi hii kwamba ni sahihi. Tupo, mtoto mdogo hawajibikiwi kufunga, lakini sasa lakini yaamuru waliyuhu bisawmi, anamuamrisha walii wake, mzee wake, mlezi wake kufunga. Tumesema hana wajibu wa kufunga, lakini anamuamrisha mzazi wake, mlezi wake, mwenye kumsimamia kufunga. Idha ataqahu, pale atapomuona huyu anaiweza kidogo, pale atapomuona anakabuhisi kwamba huyu anaiweza, basi anatakiwa amuamrishe kufunga. Tamrina lahu, katika hali ya kumfanyia mazoezi, ili anapofika kuweza kuchukua majukumu yake iwe kwake ni wepesi. Kama vile Waswahili tulivyosema, udongo upatize ulimaji. Wakati unataka kuufinyanga, basi udongo upatize ulimaji. Kwa hivyo naye huyu anafanyishwa mazoezi, wazazi wake wanatakiwa kumsimamia na kumwamrisha afanyeje? Afunge. Tamrina lahu, katika hali ya kumfanyishia mazoezi. Idha atakahu, pale atakapomuona na kumuhisi kwamba huyu aweza. Tamrina lahu ala taati, katika hali ya kumfanyisha mazoezi kwenye taa. Liyalifaha, ili aizoee, baada bulughihi, baada ya kubaleghe, isimpe tabu. Hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa wazazi na walezi wafanye, isijekuwa tumesema kwamba hawana wajibu, basi na wao wazee basi hakuna haja ya kuwasimamia, hakuna haja ya kuwaamrisha, kwa sababu si wajibu kwao kufunga. Hapana, lakini yaamuruhu waliyuhu, lakini walii wake, mzee wake, mlezi wake anapaswa kumwamrisha, kumsimamia bisomi, kufunga. Idha atakahu, pale ambapo ataona kwamba huyu anaiweza. Tamrina lahu, katika hali ya kumpa mazoezi, ala taati, juu ya utiifu, liyalifaha baada bulughihi, ili aizoee baada ya kubaleghe. Haya hatusemi kwa sababu ya utashi, lakini iktidaan bisalafi salihi, tunafata wale salafu salih radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi. Faqad kana sahabatu, kwa sababu walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awe radhi. Yusawimuna auladahum, yusawimuna auladihim, walikuwa wakiwafungisha watoto wao, wahum sigharun, hali ya kuwa wao ni watoto wadogo. Wayudhhabuna ila almasajidi, walikuwa wanawapeleka misikitini. Fayajualuna lahum luba, wakawa wanawatengenezea kama kichezeo, minalihni, cha sufi, au nahuhu, au mfano wa sufi. Faidha bakau, pale ambapo watalia, min fakdi taami, kwa kukosa chakula, utuhum luba, walikuwa huwapa vile vichezeo kama vipira au namna yote vya kuchezea. Yatahallaluna biha, wakawa wanachezea ili kuusogeza muda. Fakad kana sahabatu, walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awe radhi, yusawimuna auladihim, walikuwa wakiwafungisha watoto wao, wahum sigharun, hali ya kuwa wao ni wadogo. Wayudhhabuna ila almasajid, na walikuwa wanawapeleka misikitini. Fayajaluna lahum lubata, walikuwa wakiwajalia wakitengenezea aluba, kichezeo, min alihni, vinavyotokana na sufi, au nahwihi, au mfano wa sufi. Faidha bakau, pale ambapo watalia, min fakidi taami, kwa kukosa chakula, utuhum, walikuwa wanawapa lubata, vile vichezeo, yatahallaluna biha, wakawa wanachezea kwavyo. Tupo jamani? Wa kathiru min alawliyai, na wengi wengi miongoni mwa walii au wazee au walezi, alyauma, wa siku hizi, baadhi yao niseme mimi, yaghfuluna an hadha al-amr, wanajisahaulisha na hawatilii umuhimu juu ya jambo hili la kuwaamrisha watoto wafunge. Wakati mwingine utawakuta watoto wana miaka 10, 12, 13, bali inna ba'dahum yamnau auladahum, baadhi yao, hakika baadhi yao huwa wanawazuia watoto wao minasiyami, kufunga, ma raghabatihim fihi, pamoja na watoto hao kuwa na hamu ya kufunga. Yazumu, wanadai anna alislama, kwamba anna dhalika, kwamba jambo hilo la kufunga, rahmatan bihim, wanawaonea huruma wao. Walhaqiqatu, na uhakika hasa, anna rahmatahum, ni kwamba huruma zao, hiya alqiyami biwajibihim, ni kusimamia yale majukumu yao, tarbiyatihim, ya malezi, ala shiari lislami, juu ya kuziheshimu alama na nembo za Kiislamu pamoja na ibada zake, wa taalimihi alqiyami, na kuwafundisha wao msimamo sahihi wa Uislamu. Faman manahum, basi mzazi yoyote atakayewazuia min dhalika, katika jambo hilo la utiifu, hao watoto wao hali ya kuwa na wanataka wafanye mazoezi, afrata, huyo atakuwa amechupa mipaka fihi, katika jambo hilo, kana dhaliman, na mzazi huyo atakuwa ni dhalim lahum, kuwa dhalimu, kuwa dhulumu hao watoto, wa linafsihi kadhalika, na ajidhulumu yeye mwenyewe, kwa sababu hayo ni majukumu yake ya kusimamia malezi ya watoto hao. Na wakati mwingine watoto wanakuwa hawana nidhamu nzuri, ukiangalia asili yao ni kutokusimamiwa pale majumbani na wazee wao au na walezi. Naam, anasema inswamu, endapo watafunga hawa watoto, faraa alaihim dararan bisiyami, akakuta akaona kwamba inawaletea madhara wale watoto kufunga, fala haraja alaihim fi manihim minhu hinaidhin, basi hapatakuwa na ubaya wala hatopata madhambi mzazi huyo kuwazuilia wasifunge baada ya hapo. Endapo mzazi akamfungisha mtoto au akamraghibisha mtoto kufunga, au mtoto yeye mwenyewe alitaka kufunga akamruhusu kufunga, lakini akamuona pengine amefika saa 6 mahututi, hanyanyuki, hawezi kufanya chochote, basi anaweza akamfungulisha wala si chochote, wala siku ya pili yake akamwachisha, na siku ya tatu yake pengine akaja kumuongeza tena pengine baadaye kidogo kidogo mpaka ataizoea. Tupo. Wayahsulu bulughu dhakari biwahidi min umuri thalathatin, na upatikana ishara za ubaleghe wa mtoto wa kiume kwa moja ya mambo matatu. Takwenda nayo mbio haya maksudi. Ihdahuma inzalul manii, moja ni alama ya kutoka na manii mtoto wa kiume, biitilami, kwa kulala, au ghairihi, au kwa mambo mengine. Athani, jambo la pili, nabatu shari laanati, kuota manyoya katika sehemu za siri ni alama za mtu huyo kwamba ameshafikiria balighi. Na la tatu, bulughu tamami 15 sana, kufikiria miaka 15. Hayo ni mambo matatu ambayo ukiona moja katika mambo hayo kwa mtoto wako, basi maana yake ni kwamba mtoto huyo ameshafikiria balighi. Wayasulu bulughu luntha, na vile vile hupata ubaleghe kwa mtoto wa kike, bima yahsulu bihi bulughu dhakari, kwa yale yale mambo ambayo hupata ukubwa mtoto wa kiume.
Wa ziyadatun amru rabi, na kuongeza jambo la nne, wa huwa alhaidhu, nao ni jambo la kupata hedhi. Mambo matatu wala kuwa sawasawa, na jambo la nne hili la kupata hedhi ni maalumu kwa mtoto wa kike. Famata hawat luntha, wakati wote atapopata hedhi mtoto wa kike, faqad balaghat, huyo tayari ameshafikiria baligh. Fayajri alaiha qalamu taklif, na wakati huo ndiyo itakwenda kwake yeye yale majukumu ya kulazimishwa kutekeleza, ya kutekeleza na kulazimishwa kuacha yale ya kuacha. Wa in lam tablughu 10 sinina, hata kama ataipata hedhi chini ya miaka 10, basi mtu huyo tayari ataambiwa tayari ameshafikiria baligh. Tupo. Wa idha hasala albulughu athna nahari Ramadhan, na endapo atapata ubaleghe mtoto katikati ya mwezi wa Ramadhani, katikati ya mchana mwezi wa Ramadhani, fa in kana man balagha swaiman, akiwa mtoto huyo alikuwa hapaja baleghe, alikuwa amefunga na akafikiria bale katika hali ya kwamba amefunga, ikiwa ni mwanamume, atamma saumahu, ataikamilisha ibada yake ya funga. Nafahamika? Ikiwa ulikuwa na barobaro unalizoesha kufunga, lakini limefikia masaa 7 au 8 likapata ukubwa, huyu barobaro ataiendeleza ibada hii ya funga, wakati huu kwake yeye ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshafikiliwa ataklifu, hadi taklifu tayari ameshafikia, kishafikiria ubaleghe. Lakini kama ni mtoto wa kike alikuwa amefunga lakini bado hajapata ukubwa, akipata ukubwa katikati ya mchana, huyu saumu yake yabatilika hata kama alikuwa amefunga. Nafahamika? Naam. Wala shay'un alaihi, wala yeye hatakuwa na jambo lolote. Wa in kana muftiran, na ikiwa alikuwa hakufunga, lazimahu imsaku baqiyatu yaumihi, atalazimika kujizuilia mchana wake ule uliobakia. Liannahu sara min ahli lujubi, kwa sababu atakuwa ni katika watu ambao wamelazimika sasa waiheshimu na wajizuie kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Wala yalzamuhu qadauhu, wala hayalazimiki kulipa, liannahu lam yakun min ahli lujubi, kwa sababu hizo siku zilizopita hakuwa na wajibu. Wala yalzamuhu, wala yaitamlazimu qadauhu, kuzilipa siku ambazo zimepita, liannahu, kwa sababu lam yakun min ahli lujubi hina ujubi limsaki, siku ile na siku zilizopita hakuwa na wajibu wa kufunga, basi hawajibiki kulipa hizo siku ambazo zimempita. Fahamika? Ikiwa ni mtoto wa kike alipata hedhi katikati ya mchana, siku ile itakuwa hanafunga, kadhalika hatolazimika kuilipa siku ile, kwa sababu hakuwa na wajibu wa kufunga alipokuwa ametia nia kufunga, alikuwa bado ni mdogo. Kwa hivyo hatakuwa na wajibu pia wa kuilipa siku hii. Alqismu thalithu, kiwango cha tatu cha mtu katika ibada ya funga, almajnunu, ni mtu mwendawazimu. Wa huwa faqidu alaqli, naye ni mtu ambaye amekosa akili timamu. Fala yajibu alaihi siyamu, huyu haimwajibikii yeye ibada ya funga. Lima sabaka, kutokana na yale yaliyotangulia, min qauli nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu haiandiki maovu wala mema kwa watu watatu. Akawataja ani naimi hata yastayqidha, mtu aliolala mpaka amke, wa ani almajnuni hata yufika, na mwendawazimu mpaka atapozinduka, wa anil saghiri hata yakura, na mtoto mdogo mpaka atapofikiria baleghe. Kwa hivyo naye mtu ambaye amekosa akili timamu hana wajibu wa kutekeleza ibada ya funga. Wala yasihu minhu siyamu, Na hata akifunga katika hali ya kwamba hana akili timamu, haitosihi ibada ya funga. Liannahu laisa lahu aqlun yaqilu bihi alibadata, kwa sababu mtu huyu hana akili ambayo itamfanya akili ile aizingatie ile ibada yenyewe ya funga, kutoiharibu na kuiendeleza. Wayanuiha, na aiwekee azma maalumu au nia. Wayunawiha. Naam. Wala ibadatu, na ibada yoyote, la tasihu, haisihi illa biniyati, isipokuwa kwa sababu ya nia. Wala walibadati, na ibada, walibadatu, na ibada, la tasihu, haitosihi ibada hiyo, illa biniyati, isipokuwa kwa nia. Likauli nabii, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo tumeisoma, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Kauli hii ya Mtume tumeisoma tangu mwanzo kwamba innamal a'malu binniyati, hakika ibada zote zinalipwa kutokana na nia. Wa innama likulli imrin ma nawa, na kwa hakika kila jambo mtu huhesabiwa kutokana na nia aliyoweka. Fa in kana yajinnu, endapo atakuwa anapata wazimu, ahyanan, baadhi ya wakati, wayufiqu ahyanan, na anapata uzima katika baadhi ya nyakati, lazima usiyama, lazima usiyamu, itamlazimu kufunga fi hali ifaqatihi, katika hali ya uzima wake, zile siku ambazo anakuwa mzima, duna hali jununihi, kinyume cha zile siku ambazo anakuwa hana akili. Zile siku ambazo atakuwa na akili timamu atawajibika kufunga, na zile siku ambazo ana maruerue au mwezi mchanga hatulazimika kufunga. Wa in junna fi athnai nahari, na endapo atapata wazimu katikati ya mchana, lam yabtulu saumuhu, haitobatilika funga yake. Ikiwa alikuwa ana akili timamu akala daku au usiku akapilishania, halafu akaamka na funga mpaka amefika saa 7 au 8, hapa katikati akapata wazimu, hali yake ikabadilika kiakili, akawa hajielewi, pengine mpaka saa 10 au 11. Jambo hilo lam yabtulu saumuhu, halitombatilishia ibada yake ya funga. Kama lau ughmiya alaihi bimaradhin, kama ambavyo ingekuwa amepata maradhi akapoteza ufahamu. Liannahu, kwa sababu nawa sauma, alitia nia ya funga, wa huwa aqilun, hali ya kuwa na akili timamu, biniyatin sahihin, biniyatin sahihatin, kwa nia sahihi. Wala dalilu ala albutulani, wala hakuna dalili yoyote ya kuibatilisha ibada ile ya funga, hususan hasa hasa mtu ambaye idha kana maaluman, endapo mtu huyu anafahamika, anna aljununa, kwamba wazimu wake yantabuhu fi saati muayyana, kwamba wakati mwingine unamwingia wazimu kwa masaa 2 au masaa 3 au saa 1, watu wanamuelewa. Basi mtu huyu saumu yake hasa huyu haibatiliki. Wa idha afaqa almajnun athna nahari Ramadhani, na endapo atapata akili timamu mtu ambaye alikuwa na wazimu katikati ya mchana wa Ramadhani, lazimahu imsaku baqiyatu yaumihi, mtu huyu atalazimika kujizuia kula na kunywa katikati ya ule mchana wake ambao amepata ufahamu. Liannahu, kwa sababu mtu huyu swara amekuwa min ahli alwujubi, ni katika hali ya watu ambao wana wajibu wa kuiheshimu Ramadhani na kuitukuza na kujizuia kula na kunywa mpaka jua litue. Wala yalzamu qadauhu, wala haitomlazimu kwa mtu huyo kuja kuilipa. Kasabii, ni kama mtoto mdogo, ni kama mtoto mdogo, idha balagha, pale ambapo atabalighe, walkafiru, na pale kafiri, idha aslama, ataposlimu. Kafiri akislimu basi anasamehewa aliyopita, Na huyu mgonjwa alikuwa mgonjwa lakini akapata hali yake ya kawaida, basi hizi nazo pia atasamehewa. Tupo alqismu rabi, kigawanyo cha nne. Alharamu ni mtu mzima, alladhi balagha alhadhayana, ambaye amefikia kutoelewa, hafahamu mpaka mwanawe hamjui hata jina kwamba huyu ni Juma au Makame au Panu. Panu anamwita Makame na Makame anamwita Juma. Wasakata tamizuhu, na imeondoka ule upambanuzi wake. Fala yajibu alaihi siyamu, mtu wa namna hii hana wajibu wa kufunga. Alharamu ni mtu mzima, alladhi, mtu mzima ambaye balagha alhadhayana, amefika mahala kutokuwa na ufahamu ule utambuzi. Wasakata tamizuhu, na utambuzi wake umeondoka, hana ufahamu sawa sawa. Fala yajibu alaihi siyam, mtu huyu hana wajibu wa kufunga. Wala litamu, wala huyu hana wajibu wa kutoa chakula cha fidia, hana wajibu wa kutoa chakula cha fidia. Naomba nifahamike. Wala litamu, wala hana wajibu wa kutoa fidia anhu, kutokana na mtu huyu, lisukuti taklifi anhu, kwa sababu ya kuondoshwa majukumu, ameondoshewa majukumu kwa wakati huu mtu huyu. Endapo atakuwa na watoto au atakuwa na jamaa wakimtolea fidia, hii ni kumuongezea mizani yake ya wema tu, lakini hakuwa na wajibu wa kufanya hivyo. Nafahamika? Huyu mtu huyu hana ufahamu, haelewi yanayokwenda wala anarudi, hana wajibu wa kufunga. Kama hana wajibu wa kufunga na wala hana wajibu wa kutoa fidia, kwa sababu hana akili timamu, hafahamu yanayoendelea. Na kama hafahamu yanayoendelea, Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah subhanahu wa ta'ala hailazimishi nafsi ya mja wake kutekeleza lolote lile isipokuwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo huyo amekuwa kama mtoto mdogo. Kwa hiyo lisukuti taklifi anhu, kwa sababu ya kuondoka ule ulazima wa kutekeleza na kuacha kwake, bizawali tamizihi, kwa kule kuondoka upambanuzi wake. Faashbaha sabiyu, basi yamefanana na mtoto mdogo, kabla tamizi, kabla ya kufikiria upambanuzi. Fa in kana yumaizu ahyanan wa yuhdhi ahyanan wajaba alaihi sawmu fi hali tamizihi, endapo mzee huyu baadhi ya nyakati anakuwa na ufahamu, lakini baadhi ya nyakati hafahamu, basi ana wajibu wa kutekeleza Ramadhani, ya kufunga Ramadhani katika ule wakati ambao anao ufahamu, duna hali hadhayanihi, kinyume cha ule wakati ambao hana uwezo wa kupambanua jambo lolote. Wassalatu, na ibada ya swala, kasaumi, ni kama ibada ya funga. La talzamuhu, haimlazimu mtu huyu hali hadhayanihi, katika hali ya kwamba hana ufahamu wa kurukuu, wa kusujudu, hata wa kutia udhu, haelewi chochote, basi halazimishwi mtu huyu kuswali. Watalzamuhu, na itamlazimu kutekeleza ibada ya swala na ibada nyingine hali tamizihi, wakati akiwa anao upambanuzi, anazo akili, anaweza kujua hili ni jambo gani na hili ni jambo gani. Huyo ni mtu wa nne katika vigawanyo vya funga ndani ya watu mbalimbali. Alqismu alkhamisu, kigawanyo cha tano, alajizu ani siyami, mtu ambaye anashindwa kufunga. Ajizan mustamiran, kushindwa ambako si kwenye kukatika, kunaendelea. Hawezi kufunga, si mwaka huu wala mwaka uliopita wala mwaka uliopita. Ajizan mustamiran, ameshindwa kushindwa kunakoendelea. La yurja zawaluhu, hapatarajiwi kupona mtu huyu akarudi katika hali yake akaweza kufunga. Kalkabiri, kama mtu mzima, walmaridhi, na mgonjwa, maradhan, Maradhi ambayo la yurja buruhu, hayatarajiwi kupona. Mtu wa namna hii ambaye anashindwa kufunga, lakini kushindwa kwenyewe si mwaka mmoja wala miwili, anatarajiwa kwamba huyu hatoweza tena kuja kufunga, ama ana maradhi ya kudumu au ni mzee lakini anazo akili timamu, hawezi kufunga. Mtu huyu kasahibi sartani, kama mtu mwenye kensa au mwenye vidonda vya tumbo au mwenye sukari ambaye kaambiwa na daktari wake kwamba wewe kwa sukari hii unatakiwa usifunge. Fala yajibu alayhi siyam, basi huyu haitomwajibikia yeye kufunga, liannahu la yastati'uhu, kwa sababu haiwezi. Wakad qala subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake kwa kiasi cha uwezo wenu. Waqala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hailazimishi Allah nafsi ya mtu yoyote, ya mja wake yoyote, illa usaha, isipokuwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo huyu naye huyu haiwezi baada ya funga, halazimikiwi lazima kufunga. Lakini mtu huyo ambaye kashindwa kufunga, ana akili timamu, anajua kinachoendelea, yajibu alaihi an yut'ima, atalazimika kulisha chakula badala siyami, badala ya kufunga. Lakini mtu huyo ambaye tunamzungumza kashindwa kufunga, anaendelea kushindwa, haiwezi funga kwa sababu ya uzee na kwa sababu ya maradhi pengine mfano, basi yajibu alaihi an yut'ima, atalazimikiwa na kulisha chakula badala siyami, badala ya kufunga yeye atatoa chakula. An kulli yaumin, kila siku, miskinan, maskini mmoja atampa kibaba cha chakula ambacho kinapendwa sana katika mji ule. Lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala jaala al-it'ama, amekifanya chakula muadilan lisiyami, ni kama kinalingana na ibada ya funga. Hina kana takhayru bainahuma awwala ma furida siyamu, pale ambapo iliwajibishwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibisha mara ya mwanzo wa ibada ya funga, aliiwajibisha katika hali ya kuchagua baina ya kufunga na kulisha chakula. Mwanzo wa kufaradhishwa ibada ya funga ilikuwa kuna hiari kati ya kulisha chakula nyonge na kufunga. Baadaye ikaondoshwa hii ya kulisha chakula kwa wazima, wakalazimishwa lazima wafunge kwa sababu funga ni bora kuliko kitu kingine. Ikabakishwa ibada hii ya kulisha chakula kwa nani? Kwa wagonjwa na wale wazee ambao hawawezi kufunga. Nafahamika jamani? Hiyo ni mtu wa tano katika vigawanyo vya watu wafunga. Wayukhayiru, na mtu huyo atachagua filitwami, katika kulisha, baina an yufarikahu habban ala almasakini, kati ya kutenganisha akawapa vibaba vibaba masikini, likulli wahidin, kila mmoja mudun min alburri, akampa kibaba mmoja, kila mmoja kibaba kimoja cha ngano au cha mchele katika nchi yetu, au robo sain, au ni robo ya pishi annabawi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waznuhu, uzito wake hicho kibaba, ail mudu nisfi kilo wa ashru gramat, ni nusu kilo na gramu 10. Wa baina an yusliha taaman fayad'u ilayhi masakinu biqadri alayami allati alayhi, ama anaweza akawachagua akawapa vibaba vibaba wanyonge wote kwa mujibu wa siku zake ambazo hajafunga, ama anaweza akavikusanya vibaba hivyo kama 10, 15, 20, halafu akatengeneza chakula akawaita wale wanyonge wakaja wakafutari pale kwake. Yote hiyo anaweza akafanya moja katika hayo mawili. Alikuwa Anas ibn Malik baada ya kuwa mtu mzima Alilisha chakula mwaka mmoja au miaka miwili, hakuwa na uhakika, kila siku akilisha maskini mmoja khubzan, mkate, wa lahman, na nyama, wa aftara, na yeye akawa anafungua, yeye anafungua anawalisha maskini chakula ambacho kinaliwa zaidi katika mchi huyo. Huyo ni mtu wa sita katika watu 10 ambao wamegawanyika katika vigawanyo vya funga. Nimalizie kwa mtu wa sita, naye ni almusafir, msafiri. Namalizia na mtu wa sita, msafiri. Almusafiru idha lam yaksuru bisafarihi tahila, endapo msafiri hajakusudia kwa sababu ya safari yake kufanya ujanja ili apate kula, ili apate ruhusa hii ya kutokufunga, basi yuaruhusiwa kula. Almusafiru, msafiri, idha lam yaksud, endapo hakukusudia, bisafarihi, kwa sababu ya safari yake, atahaila, kufanya ujanja kwamba hataki kufunga tu, ala alfitri, juu ya kupata ile ruhusa ya kufungua, basi una ruhusa ya kufungua, akaenda safari yake mpaka akarudi, alafu akaja khalipa. Fa in kasada dhalika, endapo atakusudia kufanya ujanja kwamba anaondoka hapa kwenda Dar es Salaam, kwenda mpaka Morogoro au kwenda kwengine, kwa sababu anakimbia Ramadhani tu hapa Unguja, falfitru alaihi haramun, mtu huyu kwake kufungua kutakuwa ni haramu. Msafiri huyu kufungua kwake kutakuwa haramu. Kwa nini? Kwa sababu akimbia ibada ya funga. Wasiyamu, na funga, wajibun alaihi hinaidhin, wakati huo itakuwa kwake ni lazima. Msafiri endapo hatokusudia kufanya ujanja ya kupata ruhusa ya kusafiri, ya kupata ruhusa ya kufungua, basi yuaruhusiwa kufungua halafu akajalipa siku nyingine. Lakini endapo atafanya ujanja, kufungua kwake ni haramu na kufunga kwake ni wajibu. Fa idha lam yaksudu tahila, endapo hatokusudia kufanya ujanja, fahuwa mukhayyarun, basi huo anakhiarishwa baina siyami wal fitri, kati ya kufunga akiwemo safarini walfitru na kufungua. Nakusudia kusema hapa, msafiri ndani ya safari yake, safari ambayo ni ya halali, safari ambayo inaruhusiwa kwa masafa hayo kupunguza swala, am kasurat, au ilifupishika masaa matatu au manne. Kwa mfano, ametoka hapa akaenda Dar es Salaam, au alipotoka Dar es Salaam akaenda mpaka Morogoro, pengine amefika kwa masaa matatu tu, lakini ni safari. Basi hapa huyu ana ruhusa, ama akijiona kwamba ana uwezo wa kufunga na kusafiri, yuaruhusiwa kufunga hali ya kuwa amesafiri. Lakini kama akijisikia kwamba mie ndani ya safari siwezi kusafiri huku nikiwa nafunga, basi yuaruhusiwa kula, atafungua aende na safari zake, halafu baadaye atakuja kulipa. Wasawaun, na ni sawasawa, kana safaruhu tarian ligharadhin, ni sawasawa kwamba safari yake imejitokeza kutokana na sababu ambazo pengine zimejitokeza, ama kafiwa, ama ameenda kibiashara, ama amekwenda kumkagua mgonjwa, ama amekwenda kwa kadha wa kadha, kwa sababu mbalimbali za kibinadamu zimejitokeza zikampelekea asafiri. Am mustamiran, au safari yake ni yenye kuendelea. Ziko safari ambazo hazikatiki, siku zote mtu yumo safarini. Kwa mfano kasaiki tayarat, kama wale wasafiri wanaorusha ndege, au saiku sayarat, au wale wasafiri wanaosafiri na magari. Kwa mfano wanaenda masafa marefu, siku zote wao ndio kazi zao hizo. Watu wa namna hii, ikiwa wao Kazi yao ni kurusha ndege na ndio siku zote, na ibada ya funga imemdiriki katika hali hiyo. Ikiwa yuwaweza kufungua, yuwaweza kufunga katika hali ya safari yake atafunga, la hawezi kufunga hali ya kuwa yumo safarini, basi aruhusiwa kufungua alafu aje alipe baadaye. Na ushahidi wa kauli hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man kana maridan au ala safarin, na yeyote ambaye atakuwa mgonjwa au yumo safarini, faiddatun min ayamin ukhar, atahesabu siku ambazo amekula aje alipe kwa siku nyingine. Kwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusra, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia mepesi, wala yuridu bikumul usra, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutakii mazito. Wa fi sahihaini, na katika sahihi ya Bukhari na Muslim, an Anas, kutoka na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema kunna nusafiru ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunasafiri sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yuibu saimu ala almuftiri, hakuna aliyokuwa akimtia aibu mwenzake, si mwenye kufunga kumtia aibu ambaye hakufunga, wala almuftiru ala saimi, wala aliyokuwa amefungua hakumtia aibu mwenye kufunga, kwamba wewe unajilazimisha tu, tumeruhusiwa tufungue na wewe umejilazimisha kufunga. Na yule akamtia mwingine aibu kwamba wewe huwezi jambo wewe, kisafari kidogo basi unakula hali ya kuwa una uwezo wa kusafiri. Falam yuibu saimu, hakumtia aibu mwenye kufunga, ala almuftiri, kwa mtu ambaye akafungua, wala almuftiri ala saimi, wala hakumtia aibu yule ambaye amefungua kumtia aibu mwenye kufunga. Bal hii imeachwa kwa hali za mtu, imeachwa takhayyiri ala hali insani, imeachwa ni ruhusa kwa hiari ya mtu kutokana na hali yake. Tupo wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, anasema yarauna, masahaba walikuwa naona, anna man wajada quwwatan, yule ambaye amejisikia ana nguvu, fasama, akafunga, fahuwa khairun, ni jema kwake yeye. Fa inna dhalika hasanun, na jambo hilo ni zuri. Wa anna man wajada dhafan, na yule ambaye atajisikia kwamba yeye ni dhaifu, fa aftara, akafungua, fa inna dhalika hasanun, jambo hilo kwake yeye litakuwa vile vile ni jema. Itategemea hali za mtu mwenyewe. Ikiwa anajisikia kwamba anaweza akasafiri na akafunga, basi akafunga ni jambo jema. Lakini akijisikia kwamba mimi safiri leo, safari yenyewe hata nikiwa nimo ndani ya ndege na hata kama nimo katika viyoyozi, basi siwezi tu, basi akafungua, hilo jambo hilo litakuwa kwake yeye ni jema. Na wa fi sunani Abi Dauda, na katika suna ya Abu Dauda, an Hamza ibn al-Amr al-Aslami, kutoka kwa Hamza ibn al-Amr al-Aslami, annahu qala, kwamba yeye amesema, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, inni sahibu dhahrin, hakika mimi ni mtu wa kupandia migongo ya wanyama, mimi ni mtu wa safari. Usafiru alaihi, na napandia juu ya mnyama siku zote nasafiri juu yake. Wa akiriyu, na wakati mwingine na mkodi mnyama ili safiri. Wa innahu rubbama sadafani, na huenda mimi ikanipata hadha shahru, yani mwezi huu wa Ramadhani, nikiwa safarini. Wa ana ajidu alquwata, na mimi ninajisikia na nguvu. Wa ana shabun, na mimi ni kijana. Fajidu, basi ninasikia bi anna sawma, kwamba kufunga ni bora kwangu mimi. Ya Rasulullah, ahwanu alayya, kufunga ni wepesi kwangu mimi, min an uakhirahu, kuliko kuichelewesha, fayakunu dainan alayya, ikawa baadaye ninakuwa na deni. Afa asumu ya Rasulullah, je nifunge? Adhamu liajri, nitapata ujira mkubwa. Am aftara au aftaru, au nifungue?
Qala, Mtume sallallahu akasema, ayu shay'in, ayu shi'tan Hamza, ayu shay'in shi'ta ya Hamza, ayu dhalika shi'ta ya Hamza, jambo lolote katika hayo utakalolitaka basi fanya, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ujira wako kamili. Ukifunga sawa na ukifungua sawa, madam wewe yote unayaweza. Ukiwa unaweza kufunga ni bora, kama uwezi kufungua ni bora. Tupo? Namalizia, fa in kana sahibu sayarati al-ujra, fa in kana sahibu sayarati al-ujra, ikiwa anaendesha teksi au anaendesha gari la kukodisha, yashuku alaihi saumu, inampa tabu kufunga fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, fi safari, ndani ya safari, min ajli alhari, kwa sababu ya joto kali, mathalan, kwa mfano, fa innahu yuakhiruhu ila waqtin, basi hakika ataichelewesha wakati huo funga, ila wakati, mpaka wakati maalumu, yabrudu fihi aljawu, ambao itakuwa hali ya hewa ni ya baridi. Wayatasaru fihi siyamu, na itamwajibikia wepesi ndani yake funga, alaihi, juu yake. Tupo? Ikiwa mtu ambaye anaendesha gari ama gari ya teksi anaenda masafa marefu, lakini katika masafa marefu haya hali ya hewa ni ya joto kali, akajisikia kwamba yeye hawezi kufunga kwa sababu ya joto kali na safari ndefu, basi ni vyema mtu huyu kuwachelewesha kufunga mpaka wakati ambao hali ya hewa itabadilika. Wal afdalu limusafiri fi'lu al-ashali, na iliyo bora kwa msafiri ni kufanya lile lililo jepesi kwake, mina siyami wal fitri, katika kufunga na kufungua. Fa in tasawaya, endapo kufunga kwangu ni wepesi na kufungua ni wepesi, fasaumu afdalu, basi kufunga hiyo itakuwa kwake ni bora. Tupo? Waliannahu sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu Mtume sallallahu kama fi sahihi Muslim, kama ilivyo katika sahihi Muslim, an Abi Dardai, kutoka kwa baba yake Dardai radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema kharajna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, fi harin shadidin, katika wakati wa joto kali, hatta in kana haduna, mpaka ilifikia mahala mmoja wetu la yadha yadahu ala rasihi, alikuwa akiweka mkono juu ya kichwa chake, min shiddati lhari, kutokana na joto kali. Wama fina saibun, na hakuna miongoni mwetu waliokuwa amefunga illa Rasulullah, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha. Wa aftara sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona ile hali akafungua, muraatan lihali ashabihi, katika hali ya kuchunga hali za maswahaba wake, hina balaghahu, pale ambapo ilimfikia taarifa, annahum shaka alaihim siyamu, kwamba sasa funga ishawatopea wale waliofunga, Abdullah ibn Rawaha na hapo wengine wawili watatu ambao walifunga pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hali ilipokuwa ngumu, watu walimpelekea taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawaambia hali za watu huko zishakuwa ngumu katika ibada ya fungo, na wanasubiri wakuone wewe utafanya nini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akaanza kufungua yeye, hali ya kuwa hataki kufungua, muraatan lihali ashabihi, katika hali ya kuchunga hali za nani? Maswahaba wake radhiallahu anhum. Tupo? Naam, nadhani tufike hapa, tumepata hao watu sita Tutakuja kumalizia watu wanne inshallah katika kipindi kijacho. Wallahu alam wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kama kutakuwa na swala moja au mawili yanahusiana na hili, nifahamu swala wenzangu, mlifahamu swala? Anasema shekhe kwamba huyu mwanamke alipokuwa amebaleghe pale aliambiwa asifunge, na alisamehewa zile siku ambazo zilikuwa kabla ya siku ile zote. Yule mwanamume hana kizuizi, anaendelea na funga. Huyu mwanamke kwa maumbile yake hutokezea siku zikamjia huo ujanajike wake. Je, huyu yeye afunge siku hizo? Ndivyo atalilipa, na kulipa ni wajibu, lazima. Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema kunna ala ahadi Rasulillah, tulikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salati, tulikuwa tukilazimishwa tulipe funga wala hatukuwa tukilazimishwa kufanyaje, kulipa swala. Kunna ala ahadi Rasulillah, tulikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nu'maru biqada'i sawmi, tukilazimishwa kulipa funga, wala nu'maru biqada'i salati, wala hatukuwa tukilazimishwa kulipa swala. Na linaendelea hilo mpaka antakuma saa, mpaka siku ya Kiyama itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa maana kwamba watu wanawake, wazazi wanawake, wanawake wote endapo watapata hedhi zao, basi siku ile na siku zote ambazo watakuwa wamepata hedhi watasamehewa, wasifunge siku zile. Ni haramu kufunga, sio watasamehewa, ni haramu kufunga zote siku zote zile za hedhi. Na hata kama ilikuwa kafunga ikafika saa 12 kama sasa, au saa 12 kaso saa 12 na nusu kasoro dakika 5, lakini jua halijachwa. Bahati mbaya katika wakati huo ikamtokezea hedhi, wakati huo huo funga ile inabatilika na yeye atalazimika kuja kuilipa siku ile. Nimefahamika tena? Hata ikiwa alifunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12 na nusu, lakini kabla ya dakika 5 kufungua ikamjia ujanajike wake, hedhi ikatoka, basi mtu huyu pale pale ile ibada ya funga itakuwa imeharibika, na yeye atatakiwa kuja kuilipa tena siku ile na siku nyingine zinazokuja. Nafahamika? Lakini wakati mwingine hutokezea kwamba hali hizo za wanawake wakapata hedhi zaidi ya siku 20, zaidi ya siku 20 tuseme yamtokezea haya, si ndio? Basi huyu hatoambiwa tena kwamba yumo ndani ya ibada ya hedhi, ndio ndani ya hedhi. Hatoambiwa tena kwamba yeye yumo ndani ya damu ya hedhi, bali damu hii itakuwa ni ya ugonjwa na ataendelea na ibada zake pamoja na damu yake. Ifahamika? Kwa nini? Kwa sababu hedhi mwisho wake ni siku 15, hadi kena bali kabisa siku 15. Zikizidi hapo, basi hiyo sio tena hedhi, itakuwa na hukumu nyingine, na ataendelea kufanya ibada kama kawaida. Tupo? Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi. Naam mwalimu, kama ni mkazi wa mji, je, mgeni yeye kaja asifunge? Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, atapokuwa miongoni mwenu ni mgonjwa ayumo safarini, basi anaruhusiwa kula aje alipe siku nyingine. Si ndio? Huyu itakuwa kama yeye ni mgeni yumo safarini.
Yumo safarini, hajafika endako. Akirudi sasa, akishafika anakokwenda, basi kashafika, na kama kashafika, basi ibada ataendelea nazo kama kawaida. Lakini yumo safarini, kaja yeye yumo safarini, basi mwache yumo safarini, ana hiari kaita kati ya kufunga na kufungua. Na mwalimu
Mwalimu, mimi naongezea pale.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu, faman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahu alazim. Atakayejitolea ziada kuliko kile alicholazimishwa, fahuwa khairul lahu, hiyo ni khairi kwake. Atakayejitolea akajipendekeza zaidi ya kile ambacho amelazimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni wajibu, fahuwa khairul lahu, na hiyo ni khairi kwake, na ndiyo anavyotakiwa afanye. Si inafahamika? Ndiyo ambayo anatakiwa afanye hivyo, kwa sababu sisi tumelazimishwa tufunge ibada ya somo Ramadhan, na vile vile tumeongezewa na sita tu Shawwali. Sita si lazima, lakini ni bora kufunga sita. Kadhalika tumewajibishwa kufunga, kuswali asubuhi, adhuhuri, la asiri, magharibi na isha, ndio. Lakini humo ndani yake muna tatawu'i, muna ibada za kujipendekeza, na hizo ibada za kujipendekeza ndizo vikamilishio vya ibada za fardhi. Nafahamika? Zile ibada za kujipendekeza, ibada za sunna ndizo vikamilishio vya ibada za fardhi. Na yule ambaye anaona hana haja ya kufanya sunna, basi ile wajibu wake umepungua. Ajisikie hivyo kwamba mimi nina mapungufu ndani ya ibada yangu ya wajibu. Ile kama mtu anaswali adhuhuri tu hana haja ya kablia wala baadia, alasiri tu hana haja ya kablia, magharibi hana haja ya kablia wala baadia wala magharibi wala isha wala ajisikie yeye mwenyewe na kujihesabu kwamba yuna mapungufu ndani ya ibada zake. Si inafahamika? Ehe, kwa sababu sisi wenyewe tunajijua ibada zetu tunazozifanya tunahitaji nyongeza za ziada, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujua hivyo ndio akatuwekea na hivi tujipendekeze ili zitukamilishie yale mapungufu yetu katika wajibu. Kwa hivyo faman tatawa khairan fahuwa khairul lah, ukimpa kibaba na hizo nyongeza viteo na nini, ni nyongeza ambayo itakuwa ni kheri kwako wewe, lakini wajibu umekuwa ni kibaba. Imefahamika? Wallahu alam. Na mwalimu yeye anauza duka na anauza vyakula papo kwa papo
Vyakula kama ni biskuti ni nini, lakini vyakula vile
kama biskuti, au sio? Okay, kama biskuti au boflo, au sio? Boflo kwa kuwa una hakika kwamba atakunywa hapa, huyo hapa atakunywa, usimuuzie, kwa kuwa utakuwa umesaidia katika maasi. Lakini bomba la biskuti na yawezekana akala sasa hivi, anawezekana akala baadaye, anawezekana akala leo, anawezekana akala kesho, huna uhakika.
nikafiri ndugu yalo.
Sawa, ni kafiri. Tunazungumza swala la kula. Kumuuzia kafiri na kitu unachouza hakikatazwi. Unakatazwa kumuuzia chakula ambacho atakula, unakatazwa kumtayarishia chakula akala. Kumuuzia vitu haukatazwi kumuuzia kafiri na kumuuzia Muislamu vile vile. Muislamu unaweza kumuuzia ukamuona huyu Muislamu akichukua hicho akaenda kwake akipika kila, unasemaje? Si ndio jamani? Lakini kumuuzia wali ambao ushautayarisha haramun, whether kafiri au Muislamu, kumuuzia ni haramu, kwa sababu unajua kwamba huyu sasa huyu atakula. Tupo sasa na kumuuzia mabomba ya biskuti na Usijitie wasiwasi kwamba huyu atakula sasa hivi. Chukua dhana ya moja kwa moja kwamba huyu unamuuzia hali sasa hivi, lakini ukifanya ihtiyatu ni bora. Ihtiyatu nasema ni kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari ni bora. Tupo ibada, ndugu zangu, ibada ya funga ni siri baina ya mja na Mola wake pekee. Yawezekana tukawa tunazungumza hivi mimi na wewe, usijue kama utasema huyu mtu kafunga, kumbe sikufunga. Yapo wewe. Na wakati mwingine tunawaona, tunatembea nao, tunafanya nao kazi, kumbe wao hawakufunga. Waislamu kabisa, lakini hawakufunga. Tupo. Lakini wewe hutakiwi kuchangia katika jambo la maasi. Ukiona hili linapelekea kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hasa hasa katika mwezi wa Ramadhani unatakiwa ujiepushe nalo. Hilo moja. Lakini la pili, mama alikuwa anafunga, ikamjia ujanajike wake, akapata siku 7 anakula, au akapata siku 6 anakula. Alipomaliza Ramadhani basi akafunga 6, akitegemea baada ya kumaliza 6 atafunga Ramadhani, si ndio? Kwa sababu Ramadhani na uwanja mpana, lakini 6 pengine akisema pengine 6 kesho na kesho kutwa itamalizika muda wake, halafu akafa. Ndio. Je, sisi tuliopo wanawe tuna wajibu wa kumfungia au ndio ile 6 itachukua iingize kwenye Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man mata wa alaihi siyamu sama alaihi waliyuhu, sama anhu waliyuhu. Man mata wa alaihi siyamu, yeyote atakayekufa hali ya kuwa ana wajibu, ana deni la funga, ana deni la funga, swama anhu waliyuhu, wali wake watamfungia. Umefahamika? Na kama hivyo ndivyo, sisi ndio wali wake, ndio warithi wake. Mama alikuwa anadaiwa si deni hilo la shilingi tu, bali hili deni la Allah ni bora kutangulizwa zaidi kuliko deni la shilingi, au nalo linastahili kulipwa zaidi kama vile deni la shilingi anaodaiwa katika madeni mengine. Kwa hivyo na hili nalo mtamlazimu kumlipia. Ile aliyofunga akafunga 6, hakutakiwa kufunga 6 kwanza, kwa sababu ukiwa unadaiwa unatakiwa ulipe kwanza, halafu baadaye ndiyo ujipendekeze au utoe sadaka. Tupo jamani? Ukiwa unadaiwa unatakiwa wewe ulipe deni kwanza, halafu utoe sadaka. Ukatoa sadaka halafu ukashindwa kulipa le deni, vipi? Kwa hivyo anatakiwa alipiwe huyu. Tupo? Anatakiwa alipiwe. Na mwalimu, masuala haya yanaulizwa sana, masuala haya yanaulizwa sana. Lakini turudi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisimamisha ibada ya swala kwa uzito wake, katika kuihimiza ibada ya swala kwa uzito wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa baina al-kufri as-sala faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyopo baina yetu sisi na wao makafiri, au tofauti iliyopo baina yetu sisi na makafiri ni swala. Atakayeacha basi kisha kufuru. Upo vizuri? Atakayeacha kisha kufuru. Sasa kaacha kuswali, Je, kashakuwa kafiri? Na kama ataka akirejea katika Uislamu atatakiwa tena kuleta shahada au vipi, afanyeje? Lililo la wajibu ni kwamba Muislamu anatakiwa atekeleze nguzo zake tano za Uislamu, ndio anakuwa Muislamu kamili. Muislamu anatakiwa ili ukamilike Uislamu wake, basi atekeleze nguzo tano za Kiislamu, lakini tatu pengine mbili hizi zina option kidogo, kwa maana kwamba akiwa na hana pesa za kutoa sadaka au za kutoa zaka hana wajibu. Kama ana pesa za kwenda Maka hana wajibu, atabakia tatu: amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aswali na afunge. Hizo ndizo za wajibu kwake. Akiswali hafungi, ana makosa makubwa sana katika Uislamu wake. Akifunga haswali, ana makosa makubwa katika Uislamu wake. Akiwa hajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Muislamu kabisa. Si inafahamika kwamba kuwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake amekuwa si Muislamu kabisa. Akiwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake akawa haswali anafunga, huyu amekosa nguzo muhimu sana katika Uislamu. Amekosa sehemu kubwa sana katika Uislamu, amekosa muhimili mkubwa sana katika Uislamu. Na ndiyo maana yake Mtume akasema man tarakaha faqad kafar. Tupo kadhalika, na ambaye hafungia aswa afunga lakini haswali, ana kasoro kubwa sana katika Uislamu wake. Hatakiwe Muislamu kubeza moja katika hizi, anatakiwa kuswali na kufunga, anatakiwa afunge na aswali na amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Muislamu kamili. Nafahamika? Sheikh anasema anataka niseme kwamba je, somo yake hii itakuwa inasihi au ndivyo anavyotaka niseme. Wakati mwingine ulikuwa unasikia mashehe wakisema funga ni ibada na swala ni ibada na zote ni wajibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Tupo? Tunaweza kusema kwamba haisihi funga yake akifunga akiwa haswali, kama ambavyo Mtume anasema faman tarakaha faqad kafar. Sio nafahamika jamani? Mtume sasa anasema al-ahdu alladhi bainana wa baina al-kufri as-salah faman tarakaha faqad kafar. Upo vizuri? Na sisi tunaweza kusema kwamba ambaye haswali funga yake sio, tunaweza kusema hivi, lakini tukawa na maana pana zaidi kuliko hiyo ya wazi. Nafahamika ninavyosema hivyo kwamba tukawa na maana pana zaidi kuliko hiyo ilivyojitokeza, ambayo tukitaka tutakiwa tueleza tunaweza kuieleza, lakini nilisema kwa kubwa kabisa kwamba Muislamu ili ukamilike Uislamu wake, wale wanyonge basi angalau hizi nguzo tatu ziwe zimepatikana kwa kila mmoja. Nafahamika? Ehe, akiwa haswali mtu kuna hadithi nyingi sana zimemkemea kwamba mpaka kusema kwa kafiri. Kadhalika na akiwa hafungi ni hivyo hivyo. No? Kuna Hadithi sema mihimili mitatu mikuu ya Uislamu, mihimili mikuu ya tatu, mihimili ya Uislamu mikuu ni mitatu, ni funga na swala na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo? Kwa hivyo ni vyema na ni lazima Muislamu aone hiyo kwamba ana wajibu wa kutekeleza ibada ya funga, kadhalika ana wajibu wa kutekeleza ibada ya swala. Lazima vitu hizi viwili viende sambamba kwake. Tupo? Wallahu alam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.